Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari.
Yep.
Wameweza bwana kupost hapa picha ambayo inamuonesha Majizo akiwa na Lulu na mtoto wao ambaye
Sawa. Kuonekana
hawataki mtu amuone.
sura yake.
Udogo hajawahi kunyolewa nywele toka amezaliwa?
Ya nahisi ndakuja kwa Samsoni kwa sababu nywele nyingi au shanyolewa labda tu kana nywele nyingi pia.
Amna, atakuwa bado hajanyolewa.
Kwa sababu
Kwa sababu toka kipindi cha nyuma hizi nywele tu alikuwa nazo.
zinaonekana hivyo hivyo ka Samsoni yaka.
Atakuja kuwa mtoto mwenye nguvu, nguvu nyingi.
Huenda. Lakini kaga ni unabii ule kwamba inatakiwa mtoto huyu, yani walitokea wakaambiwa mtoto huyu atakayezaliwa mtamuita jina hili na nywele zake asinyolewe. Yeye kwaga ni maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nikisema mimi acha nifuge tu nywele kama Samsoni, utakuwa unapigwa tu hata na watoto wadogo.
Kwa nani?
Unataka nguvu.
Sasa alivyokuja kukua naye akaambiwa usinyoe nywele zako, eti ndo zinazokupa nguvu.
Yani ndo yeye alikuja akapiga siri na usije ukafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Na kwa sababu wewe ni mteule, umeteuliwa kuja kukomboa watu wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Unajua vitu kama lakini sasa manzi
Lakini kademu. Yaani hapo sasa, hapo ndo mwanamke alianza kuharibiwa, alianza kuharibiwa kwamba yeye ni mtu mwenye roho ya ajabu.
sifa. Yaani ovyo ovyo tu. Yaani ukiangalia hata kwenye visa, kwenye Bible visa vyote mwanamke wengi sana wamefanya vitu vya ajabu sana. Kuanzia tu kwa baba yetu Adam, kidogo tu akayumba mwanamke. Watu wanaendaga, yani kidogo akadanganywa tu eti. Watu wanakwambia alitolewa dina na nyoka akabadilisha kwamba fanya hivi, akamfanyia hivi mume wako.
Ndio watu wanasema hivyo.
Wanatania wanazihaki neno la Mungu, watakuja wapigwe gharika
Wanasema kwamba alitolewa dina.
na nyoka. Akaliporudi ameshashawishika. Akamwambia maisha yako hivi, yako hivi. Kwa Adamu akajikuta mwanamke kwa hiyo ni mtu ambaye anashawishika sana. Alafu ana ushawishi pia kwa mwanamke. Yaani mwanamke, sisi wanawake tunawapenda.
Anashawishika alafu ana ushawishi.
Na yeye ana ushawishi kwamba yaani tukimtumia mwanamke tutamkamata, lakini mshikaji tukienda moja kwa moja kwa mshikaji hatuwezi.
Unajua hata vita wanatumaga wanawake warembo. Ilikuwepo hadithi moja hivi, sijui ilikuwaga ni mtu wa Kenya, sijui Kenya, sijui wapi. Alikuwaga jamaa na ufalme wake, alafu alikuwa na nguvu sana.
Sawa.
Alikuwa na nguvu sana. Sasa yule jamaa, wale maadui zake wakaja ni Kenya nadhani, ni Kenya, kabila moja na kabila lingine kama sijakosea. Kwamba yule hasa wale maadui wa yule mtemi wa huku wakaja wakagundua siri moja, anapenda sana wanawake. Unaona?
Kabila mtumie mwana.
Anapenda sana wanawake. Sasa wakasemaje? Si tujisalimishe, alafu tuseme tumekupa zawadi ya mwanamke kwa sababu wewe umetushinda, sasa tumejisalimisha, alafu hii ni zawadi yako.
Sawa.
Kumbe kale kanamke bwana amekatuma.
Wamekatuma tayari sana.
Mwisho wa siku bwana, ikaja yule mwanamke akaenda kule akagundua anachotumia, alikuwa anatumia madawa fulani fulani na nini.
Akatoa siri kule.
Akatoa siri, bwana sikilizeni, huyu pigeni kimvuli,
Ndo maliza.
kimvuli chake kile, kivuli chake kile ndo kinafanyaje?
Ndo yeye.
Ndo yeye. Yeye msipige mwili, mkipiga mwili nagonga mwamba.
Kwa wanawake wana nguvu sana.
Wanawake wana nguvu.
Kwa hata nani yule kwenye Biblia ambaye wanamuita ni kahaba Rahabu. Yeye pia alikuwa ndo mpelelezi mkubwa ambao alikuwa anatumiwa, lakini alikuwa anatumia kwa njia, anafanya hivyo, matajiri wanajiingiza mikenge, wanamchukua yule mwanamke, lakini kazi yake ni kuwapeleleza watu. Alikuwa na kazi hiyo. Lakini watu wanajua tu ni mwanamke tu mmoja kahaba si nini anajiuza, lakini hamna. Mwanamke ana nguvu sana. Kwa hiyo turudi kwenye mada kuu.
Zari Nation bwana wameposti hapa picha ya Majizo akiwa na Lulu na mtoto wao, na kuja na kusema kwamba matunda. Lakini vile vile wakaposti tena picha nyingine tena ya.
Okay.
Kuna picha nyingine tena hapa ya happy 7 months my baby. Mtoto wao amefikisha miezi 7, lakini vile vile wakaja tena happy anniversary.
Miezi 7. Happy anniversary.
Kwa miezi 7 wao mwaka mmoja kwenye ndoa.
Mwaka mmoja kwenye ndoa. Sawa?
Unaona?
Mtoto miezi 7.
Wao mwaka mmoja kwenye ndoa.
La sana.
Kwa walifunga ndoa na mimba. Alikuwa na mimba.
Alikuwa mjamzito.
Kwa mjamzito wa miezi kama 7.
Miezi 7. Kwa hiyo ukija naenda calculation hapo nilichanganyaga mimba na mtoto akiwa hai tayari. Inakuwa ni kazi.
Unaona, alafu akaja akaandika kwamba matunda Zari Nation sasa hao wakasema matunda ya kujitambua na kuamua kubadilika, kuachana na kutumia viungo vya mwili kama kitega uchumi.
Alafu aka hashtag positive transformation
Okay? Kwamba hayo ndo matunda ya kujitambua na kubadilika.
ya kujitambua na kuacha.
Hivi huyu ana mume Zari Nation. Ana mume. Sasa mbona anachamba sana hivyo wenzake?
Wanawake wenzako.
Jackie aachwa yeye.
Yaani.
Ukutaga akipoteaga Instagram kuta ameachwa. Anaanza kusuluhisha migogoro nini hata miezi miwili kishakaa sawa anarudi tena kwenye mtandao. Kwa hiyo hapo anampongeza Elizabeth Michael kwamba alibadilika kutoka kwenye maisha ambayo fulani alikuwa anaishi mwanzoni, maisha ambayo yalikuwa sio mazuri, ya kutumia sini ya jeniaje ili mwisho wa siku akaja akapewa heshima kuwa mke, akatulia. Lakini sio kwamba hata yule ambaye unamuona kama baba anafanya tabia, ana tabia hiyo.
Hapo anamlenga Hamisa.
Si ndio hivyo? Yani si ndio hivyo? Yani yeye, yani anasimama, yeye alibadilika.
Na hiyo hapo ujumbe haumuhusu Elizabeth.
Elizabeth. Yani Elizabeth hahusiki, lakini pia yani matunda sasa ni kwamba baada na yeye kubadilika, ni sio kwamba naye labda yeye alikuwa kwenye ndoa moja kwa moja toka zamani, kwa sababu kuna kipindi fulani alikuwa na maisha ya usingo vitu kama vile. Kwa hiyo huenda aliacha maisha yale akaamua kutulia, akawa kwenye ndoa, akazaa na mtoto.
Kwani mtu ukiwa single ndo unatumia viungo vyako kama kitega uchumi?
Kwani Hamisa anatumia?
Ndio tunachomaanisha hawa timu zali.
Na maana hawana uhakika hata pia Hamisa, kwa sababu hawajawahi kumuona hata siku moja hapo yuko sehemu, yupo lodi kajipanga, anatumia mwili wake kupata pesa. Ni story tu kwamba yuko na fulani, ni kawaida kudate ni kwa kwenye mahusiano. Sema tu ni kwa wenyewe ushakuwa tu mtu kumwataki kwa maneno sana mtoto wa watu, lakini maisha yake yanaendelea kama kawaida. Yeye kwamba hajabadilika, bado anaendelea kutumika, anatumia mwili wake kupata pesa. Tayari.
Sio kweli bwana, lakini kwa sababu kama ni kudate watu wana date.
Sio kweli. Yeah. Kuwa na mahusiano.
Alafu kuna mwanamke mwingine ameolewa. Sawa? Ameolewa kabisa, lakini ameolewa ili maisha yake ayasukume fulani hivi.
Sawa?
Unaona, ameolewa lakini unakuta kupitia ile ndoa yake anapata hela labda jenga kwao. Si pale naye anatumia tu kiungo chake.
Yeah, anatumia tu, yeah. Kwa naye pia amejishikisha pale. Tena kunakuta kwa wapo hivyo wengi sana. Unakuta amejishikisha hata kwa tajiri kabisa, anasema mimi hapa, yani hapa, yani hapa mimi nikiata miaka mitatu, minne hivi. Hivyo hata kama nikizaa hata mtoto mmoja au hata naweza kajibana nisizae kabisa, yani hata miaka au nikiwahi mchongo ikawahi kutiki mapema hata ni kama mwaka moja na nusu nishapata ile ninayoitaka.
Watu wako kwenye ndoa lakini wamewageuza waume zao, waume kabisa mme kitega uchumi.
Ya uchumi. Kwa hiyo anaingiza hela nini huko na huko, anafanya kitu chake, baadaye anajikataa. Siku hizi ndio hivyo wanawake, yani wanataka kumiliki vya kwao, yani hawataki kumilikiwa, wanataka naye pia awe na sauti, awe na nyumba zake. Changamoto sana.
Na mimi nikija kugundua mwanamke wangu amefanya hivyo nafukuza eti. Si unafukuza eti?
Ya, sasa utakuwa huyo atakuwa na maana yoyote. Lengo lake ni nini? Sio huyo maana yuko tayari kukuua ili achukue vitu sasa kwamba imeshindikana.
Kwa sababu mimi nikija kugundua mke wangu ana hata mbuzi nyumbani kwao ambazo mimi sizijui alafu ni zake, maana yake najua hela amtolea kwangu.
Vitu ndio. Sasa mbuzi kweli jamani.
Mimi nafukuza. Nafukuza.
Je, kama alinunua zamani.
Sisi ndio tuko beyond.
Basi uko unamuonea mtoto wa watu.